Hivi nasema Musa au asema Mungu? Si mnaamini Mungu hii? Ndivyo ilivyo. Mlee mtoto katika njia. Wewe kufanya excuse tu. Baba yenu yupo leo, mimi siendi kanisani nalala. Watoto wako watakuwa hivyo hivyo. Watakuwa hivyo hivyo. Na asilimia kubwa ni zao la wazazi wenu. Jina la Bwana libarikiwe. Abraham Lincoln alisema, namshukuru mama yangu maana alinilea katika haki. Abraham Lincoln ndio aliyokomesha utumwa Marekani. Kwa nini? Mama alimlea Kikristo, akatokea Mkristo. Ulivyo jamaa yako ilivyo, si ndio? Angalia Susan Wesley alikuwa na watoto 16. Susan alikuwa ni muombaji, anafunga na kuomba, anaomba kila siku masaa 3, akampata mhubiri mkubwa sana John Wesley, akampata mwimbaji mkubwa sana Charles Wesley. Jamii yako ilivyo ndivyo. Sema amina. Hiyo ni kweli. Maisha yako yanakuelekea hivi. Angalia, chunguza mkono. Mama akiolewa bila ndoa, mtoto ataolewa bila ndoa. Wanaefuatia hivyo. Baba akiwa msanii msanii, watoto wanakuwa wasanii wasanii. Chunguzeni. Hiyo ni hivyo asema Bwana. Turudini kwenye maandiko. Kwa hiyo unachofanya unapanda na kwa watoto pia. Umepata hasira, mimi hapa mnaona mama yenu, unaona? Mnaona mama yenu? Mimi ndio baba, mimi ndio mama. Wapi wewe muongo? Wewe ni baba wewe. Wewe una ndevu wewe. Wewe una nani? Ni watu nyinyi, Mungu awasamehe. Eti mimi ndio baba, mimi ndio mama, unamjua baba wewe. Ungekuwa baba ungekuwa unalalamika. Wanaume wengi wana misemo ya uongo, eti mimi ndio baba, mimi ndio mama. Kuna mtu anaweza kusema baba na mama ni yeye mwenyewe. Ndio uongo. Eti mimi watoto mnaniona mimi ndio baba, mimi ndio mama. Umejenga kanyumba tu ndio baba ndio mama. Unajua kazi ya baba wewe. Haleluya. Wewe sio baba wala wewe ni mama. Tena mama mbele inabidi utulie ili Roho Mtakatifu akae ndani yako. Haleluya. Mnampenda Yesu? Pigeni makofi kwanza. Yesu Kristo ni asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo kwa kufanya uamuzi kwa Kristo. Jambo la kwanza unapaswa kufanya ni kujiamulia kama utamtumikia Kristo au la. Ukijiamulia hakuna kurudi nyuma, hakuna kujichafua. Sasa ukisoma katika historia, mpaka waliuliza lawezekana neno jema kutoka Nazareti. Unajua kwa nini? Hivyo unafahamu kwa nini? Nazareti ilikuwa imechafua kwa umalaya na ukahaba. Yaani Nazareti ilijaa walevi, wahuni, makahaba, watu waovu, mpaka anaambia Nathanaeli, lawezekana neno jema kutoka Nazareti. Lakini kule kule kwenye uovu, kwenye uchafu, kwenye makahaba, akatokea bikira aliyejitunza, alisema jichafueni wote, mimi sijichafue. Inabidi uwe hivyo binti. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Na vijana pokeeni hiyo. Haya kujichafua. Wewe unavaa vimini unataka kuonyesha nini? Una biashara gani unataka kuonyesha mpaka unavaa nusu uchi? Kama sio wewe mwenyewe wale jioni umepakwa na mapepo. Maandiko yanasemaje katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9? Wanawake wavae mavazi ya kujisitiri, na kujisitiri ni kufunika mwili mzima. Lazima ujifunze kujisitiri. Alafu kuna watu wameweka vilemba. Na vaa vilemba kanisani, wanaweka vilemba samani, simaanishi mliovaa leo, mliovaa leo mvae, ila next time msivae. Kwa sababu maandiko yanasema vazi la mwanamke ni nini? Ni nywele. Wakorintho wa kwanza 11:15 anasema ukiwa na nywele ndefu mwanamke ni fahari, kwa sababu umepewa zile nywele sio badala ya mavazi. Vazi lako Jumapili lilaza nywele natural. Watu wanavaa manywele marasta. Rasta zina sehemu kama tatu za kutokea. Kwanza kiwanja cha kuzimu, Wanauzaga nywele, wakishaziuza nywele zinatengenezwa zinaenda kuuzwa sehemu mbalimbali, watu wanazisukia zile, unasukia majini ya watu, watu kutoka ufara mikosi waitoe huko umeivaa. Nyingine zimenuiziwa, zimetengenezwa na mavitu ya kuzimu ili kueleza ukahaba, wewe unavaa. Kwa nini usiwe na roho ya kuanguka katika ndoa? Acheni kutamani vitu vya shetani. Mungu amekuumba nywele zako natural, zipende hizo, tumia hizo. Mwanamke yeyote duniani haruhusiwi kuwa na kitu chochote bandia. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, tusome sasa. Haleluya. Kuna watu wanasema ukivaa nini kidogo, ukivaa nini kidogo inafaa hiyo, hiyo sio mbaya, hamna shida. Maandiko yanatuambiaje? Tunakwenda katika Mwanzo 35. Mwanzo 35 mstari wa 2, Yakobo akawaambia watu nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni. Ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Hata unapokuja kanisani lazima uondoe miungu na ubadili nguo. Njoo na nguo safi. Mungu ni msafi. Kama unakuja kanisani, oga, jiweke nadhifu, njoo uje kanisani. So unalala mandotoka majini huko usiku, asubuhi unakuja kujifunika juu lako na kuja hapa. Acha uchafu wewe. Oga. Unafikiri hapa ni kwa mganga? Hapa ni kwa Yesu Kristo msafi. Haleluya. Tunda la Roho ni usafi, si unafahamu hivyo? Sio uchafu. Anasema 35:3, tuondoke tupande kwenda. Anasema hivi, Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote walioko pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia zangu, njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyo mikononi, bangili, pete zilizo masikioni, hereni, na Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Hiyo ni mapete, mahereni, macheni ni miungu, sio miungu, ni miungu ya kuzimu. Ndio maana masoni ishara zao wamevaa maringi makubwa na Illuminati na washirikina, maringi makubwa, au wafanyabiashara na mapete na maringi kama miungu. Uongo kweli? Je, ni miungu sio miungu? Ukiwa na pete una miungu, ukiwa na hereni una miungu, ukiwa na cheni una miungu. Na hiyo ni ishara ya ukafiri, waabudu sanamu. Hakuna sasa imesema imesema imesema, wewe usikie anasema hapa. Sisi tunapata Biblia. Toa miungu ya kipepo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukimwona mchungaji mwanamke kwanza mhurumie. Amejiremba atakwenda kuchungwa, anaenda kuchinjwa. Sasa sikilizeni, sasa sifiwa Bwana. Alafu hii jina la Bwana libarikiwe. Mungu ashukuriwe sana. Mwanamke mwenye tabia ya wanawake hawezi kuhubiri. Mwanamke lazima avae tabia ya kiume ndio ahubiri. Anakuwa sauti mbaya.
Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hapo ulipo, hapo ulipo nakwambia huyu Yesu unayemchezea iko siku hii.
Kuna lugha ya mapepo. Sauti ya kiume imetoka wapi kwa mwanamke? Kwenda jikoni kapike chakula mume wako ale na ukae utulie. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tusome wote kwa pamoja. Timotheo 2 mstari wa 8. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Wanaume wasalishe kila moja. Wanaume wasalishe kila mahali. Mstari wa 12. Simpi, ngoja mstari wa 9. Vivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Wanawake wajipambe kwa mavazi gani? Mavazi ya kujisitiri ni suruali. Suruali imeandikwa katika Kumbukumbu 22:5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Na Kutoka 28:42 inasema Mungu aliamuru wana wa Haruni wavae suruali Wanaume. Na anasema katika Kumbukumbu 22:5 aliyevaa mavazi ya mwanaume ni chukizo. Hapo anasema mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, hata shati la kitenge ni chukizo. Batiki kwa mwanaume ni chukizo. Vaa mavazi ya mwanaume. Ziko suti, piga suti. Vaa kama mwanaume. Hata kung'ang'ana mavazi ya wanawake. Eti pea na mke wako una andiko. Eti sare sare una andiko. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope, tunaenda mbinguni. Haleluya. Nataka wanaume wasalishe kila mahali huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira ya majadiliano. 12. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. Mwanamke anatakiwa akae katika utulivu.
Kweli, amina.
Unasema hiyo bwana, hiyo bwana aliandikiaje wa Korinto Paulo? Nataka nikusomee waraka wa kwanza wa Paulo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sosthene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana Yesu Kristo kila mahali. Wanaoliitia jina la Bwana Yesu Kristo kila mahali, si pamoja na Tanzania. Waraka unatuhusu au tuhusu? Wewe waambie wafunge mdomo, wakitaka maandiko waje tukeshe. Sisi tumeshaamua kumwishia Kristo. Na anasema Korinto wa kwanza 14 mstari wa 33, naanza: wanawake wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Wasinene wanawake kanisani kama inenavyo Torati nayo. Torati haina kuhani mwanamke.
Amina.
Torati haina kuhani mwanamke.
Amina.
Timotheo wa kwanza 3, Timotheo wa kwanza 3:4 inasema mtu akitaka kazi ya askofu, ukisoma pale chini inasema askofu ni mwangalizi wa nini? Wa kanisa. Kwa hiyo askofu na mchungaji ni sawasawa. Mzee wa kanisa, askofu, mchungaji, cheo hicho ni kimoja. Imesema mchungaji awe ni mume wa mke mmoja, shemasi awe ni mume wa mke mmoja. Hao mashemasi wanawake wana andiko lipi? Ni wapinga Kristo. Maana mpinga Kristo ni mpinga neno. Wanawake wachungaji ni wapinga Kristo. Niko tayari hata kusulubiwa msalabani kwa ajili ya haya maneno, nitasimamia hata kufa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nao kujifunza neno lolote waulize waume zao wenyewe nyumbani. Au je, neno la Mungu litoka kwenu au kwa ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, naye atambua anayoandikiwa kwamba ni maagizo ya Bwana. Wanawake kumbe kuhubiri ni maagizo ya Paulo au ya Bwana? Ni Bwana anataka wanawake wasihubiri. Mungu hana kuhani mwanamke. Yesu hajawahi kuwa na mtume mwanamke katika mitume 12.
Hiyo ni kweli.
Unaweza vipi kuhusu Priscilla na Akila? Umesikia Priscilla na Akila walikuwa ni wachungaji. Vipi kuhusu Fibi? Nani anakuambia Fibi ni mchungaji wewe? Fibi ni mchungaji wa kanisa gani? Vipi kuhusu Debora? Debora alikuwa kuhani. Debora ukisoma katika Waamuzi 4:4 inasema Debora alikuwa mwamuzi, alikuwa anakaa chini ya mtende wa Debora. Mtende wa Debora ni hekalu. Kama angekuwa mtumishi wa Mungu angeenda hekaluni. Mbona hakusogelea hekaluni wewe? Mungu ageuke, hakuna mtumishi mwanamke.